Kwa karibu majuma mawili, Baba Mtakatifu Fransisco mwenye umri wa miaka 88 amelazwa katika hospitali ya chuo kikuu cha Gemelli jijini Roma akipatiwa matibabu kutokana na ugonjwa unaomsumbua. Leo japo kwa ufupi tutazame ugonjwa unaomsumbua kiongozi huyo wa kanisa Katoliki duniani. Ni ugonjwa wa namna gani? Homa ya mapafu. Homa ya mapafu au nimonia ni maambukizi yanayosababisha uvimbe kwenye mifuko ya hewa ndani ya mapafu. Mifuko hii ya hewa inaweza kujaa maji au usaha na kusababisha dalili kama ifuatavyo: kukohoa huku ukitoa makohozi nyeupe au usaha, homa, kutetemeka au kuhisi baridi kali, maumivu ya mwili, kupumua kwa shida. Nimonia inaweza kusababishwa na viumbe vidogo kama vile bakteria, virusi au fungus. Viumbe hivi vinaweza kuenea kwa njia ya matone kutokana na kukohoa au kupiga chafya au kwa kugusa uso wenye vijidudu kisha kugusa mdomo, pua au macho. Kwa Baba Mtakatifu Fransisco ana tatizo hili ambalo ni bilateral, likimaanisha kwamba maambukizi yameathiri mapafu yote mawili badala ya pafu moja tu. Hata hivyo, watafiti katika chuo kikuu cha teknolojia cha Sydney, Australia, wanaamini kuwa homa ya mapafu katika mapafu yote mawili haina maana kwamba maambukizi ni mabaya zaidi kwa kila mgonjwa. Baba Mtakatifu Fransisco alilazwa hospitalini mnamo Februari 14 kwa matibabu ya ugonjwa wa mkamba ambao ni uvimbe katika njia za hewa zinazopelekea hewa kwenye mapafu. Uchunguzi zaidi unaonyesha kuwa alikuwa pia na nimonia iliyoathiri mapafu yote mawili. Hakika tuna kila sababu ya kuendelea kumwombea Baba Mtakatifu Fransisco katika maumivu anayopitia hivi sasa. Tujumuike wote katika sala na maombi tukiendelea kumwombea afya iliyo njema. Mimi ni Eric Pasco Jr., kwa niaba yake Rose Kimario, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vyetu vinavyoendelea kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.